Mnamo tarehe 25 kuamkia tarehe 26 mwezi huu mwaka 2022, marehemu akiwa na wenzake wawili wakitekeleza majukumu yao walivamiwa na wananchi na kuuawa.
Nitumie nafasi hii kuvielekeza vyombo vya ulinzi na usalama, na hasa vyombo vyetu vya uchunguzi, si tu kwa jeshi la polisi na majeshi mengine, kuhakikisha wale wote waliohusika, awe ni kiongozi awe ni mwananchi wa kawaida, wote wanakamatwa, tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini la pili, vita ya mapambano dhidi ya uhalifu katika mkoa wa Geita hauwezi kurudi nyuma. Wale wote wanaojihusisha kuhifadhi wahamiaji, wale wote wanaojihusisha na uhalifu aina yoyote katika mkoa wa Geita, mapambano na ufuatiliaji na operesheni mbalimbali zitaendelea kwa kasi kubwa. Kwetu sisi kama serikali na vyombo vya ulinzi na usalama, tunaona hii ni changamoto, lakini changamoto ambayo inatupa nguvu ya kuona vita yetu ni kubwa, kwa lazima tuweke jitihada kubwa na nguvu zaidi katika kupambana na uhalifu. Kwa hiyo niwasihi wananchi wa mkoa wa Geita kuhakikisha kama wako wahalifu, tutoe ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa, kwa kushirikiana kuhakikisha wanadhibitiwa, kwa kushirikiana kuhakikisha wanakamatwa ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili haki iweze kutendeka.
Kwa hiyo tutaendelea kuwasaka, tutawakamata, na kwa sababu sasa tumeona kuna utaratibu mwingine wananchi wa kusapoti hawa waovu, tutajitahidi kadri tuwezavyo kuhakikisha hawatushindi, ili eneo haliwezi likatangazwa kwamba ni lao wakafanya wanachotaka. Huduma za jamii zimekuwa limited, zimekuwa kidogo kwa wananchi wanaostahili. Huduma hizi ni kwa sababu zinachukuliwa na hawa watu. Sasa tusikubali. Serikali inafanya juhudi zake kubwa kuhakikisha wananchi stahili tunapata huduma stahili na za kiwango bora. Lakini tunavyoendelea kukumbatia hili kundi la hawa watu waovu ambao hawana shida, wao wanatafuta mali waende wakaendeleze kule kwao kwa kukiuka sheria za nchi yetu. Tukilikataa kwa pamoja tutashinda. Naomba nisichukue nafasi kuu, lakini tunazidi kuwaombea wenzetu.
Kuanzia jana na leo tumeanza kusikia baadhi ya watu wanaanza kuzungumzia aidha kutoa ufafanuzi juu ya tukio hili, na wengine bahati mbaya wala hawakuwepo kwenye eneo. Tumekubaliana toka jana kwa tukio hili, msemaji wetu hapa ni jeshi la polisi juu ya tukio hili. Kwa hiyo watu wanaokaa wanatoa ufafanuzi kupotosha ukweli, kupotosha ushahidi, kupotosha maelekezo mbalimbali ambayo pengine jeshi la polisi linayatoa, hawatasita kuchukuliwa hatua. Awe mtu yoyote, awe kiongozi wa kisiasa, awe kiongozi yoyote ambaye kwa kweli anataka kuingilia namna ambavyo jeshi la polisi linafanya kazi, serikali haitasita kuchukua hatua kupitia jeshi la polisi.
Bora hata mtu augue, lakini cha kushtukiza mtu alikuwa ni yani ametoka hapa anaenda kazini, unasikia mambo ya ajabu. Tunaiomba serikali ya Mama Samia ifanye kazi kwa ajili ya watu waliofanya vitendo vya magaidi.
Tumeshashuhudia sasa hivi hapa, leo kwangu, kesho kwako. Niombe tu panapotokea matatizo kama haya, basi tujitahidi sana kushirikiana na jamii.